Nanyi kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha uwekezaji, biashara na kuongeza wigo wa vyanzo vya mapato kwa kushirikiana na sekta binafsi. Hatua hizi zimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa uwekezaji hapa nchini na hasa biashara kutoka nje. Tumeanza kushuhudia idadi kubwa ya wawekezaji kutoka nje wakiingia nchini, na pia CEO Roundtable ikiendelea kuimarisha kuwaalika wafanyabiashara kutoka nje ya nchi. Kwa nitoe wito kwenu kuendelea kuwaita wawekezaji katika sekta mbalimbali: kilimo, madini, mali asili, uvuvi, mifugo. Maeneo yote haya yana fursa za kutosha hapa nchini. Kuongezeka kwa ajira milioni 3.6 kutoka ajira milioni 20.5 mwaka 2014 hadi ajira milioni 24.1 mwaka 2020/2021, na kuongezeka kwa ajira kwenye sekta isiyo rasmi kutoka asilimia 22.0 mwaka 2014 hadi asilimia 29 kwa mwaka 2021. Ongezeko hili linatokana na nyie kuwa mmewekeza, kusimamia taasisi zenu, lakini pia kufungua milango ya ajira kwa Watanzania. Tunawashukuru sana, tujipigie makofi. Hatua mbalimbali ambazo mnazichukua kupitia makampuni yenu, maeneo yenu ya kazi, kupitia maamuzi yenu ya kuisaidia na kuisupport serikali. Si serikali katika kuchukua na kuendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kugawa fursa za wajasiriamali wetu, lakini kuimarishwa kwa maeneo ya kufanyia biashara kama ambavyo mkuu wa mkoa ameeleza. Sasa hivi tumeanza kuimarisha wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa kwa kutoa fursa ya kuwezesha kupata maeneo ya kufanyia biashara, kuwekeza. Wanaotaka ardhi, tuna ardhi ya kutosha. Huduma nyingine zinazokwenda sambamba na uwekezaji, tunajitahidi kuongeza wigo kwa lengo la kuimarisha mipango yenu ya uwekezaji hapa nchini, mipango yenu ya makampuni yenu hapa nchini, ili iweze kufanya biashara na mpate faida. Mkishapata faida, nasi kama serikali tunanufaika na faida mnayoipata. Naizungumza hili kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mara kadhaa kupitia hotuba zake Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiri kwamba uwekezaji nchini umeleta faida kubwa, na ndio kwa sababu serikali inaendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ili tupate faida zaidi. Huu ndio mkakati wa serikali yetu.
Honorable Prime Minister, the stand that the government has demonstrated in just around 250 days since Mama Samia Suluhu Hassan has taken on the presidentship is admirable. This is the fastest we have seen Tanzania progressing. We also want to thank you. We want to thank the government for allowing us or empowering us so that we become a force for good, not only for Tanzania, like I said, but a force for good for Africa in overall. From our side, Mheshimiwa, I believe this year we will hit 170 CEO members by the time we end this year. We contribute to about 50% of the total taxes collected in this country. We are the most diverse leadership team that takes decisions. This is where decisions happen. A big commitment from our side, Your Honor, is really around responsible business. Making sure that we contribute to revenue of this country, making sure that we contribute to sustainability of this country, and making sure that we contribute to the future of this country.